Shaffih Dauda ni mchambuzi wa masuala ya kimichezo pia kutoka hapa nchini Tanzania. Amepata umaarufu wakati pia akichambua zaidi soka la ndani pamoja na lile la kimataifa katika vitu na watu, kwa maana ya kwamba katika masuala mbalimbali ya jezi. Na hivi karibuni wakati Haji Manara anaelekea kwenda kujiunga na klabu ya soka ya Yanga, Shaffih mara kadhaa amekuwa na ndoto ndefu kabisa, lakini mara kadhaa pia amekuwa akiwaambia wadau mbalimbali wa soka, basi ndoto yake imeishia pale ilipoishia, lakini kungekuwa na mwendelezo wake, kuendelea pia kutusimulia mengine ambayo yangetokea. Sasa Shaffih Dauda amekuja katika mpango mwingine mpya wa kumzungumzia pia Antonio Nugaz, alikuwa afisa mhamasishaji wa klabu ya soka ya Yanga wananchi, na alikuwa ndani ya klabu ya soka ya Yanga kabla ya mkataba wake kuisha, na klabu ya soka ya Yanga hawakuwa na mpango kumwongeza mkataba kama ambavyo utaratibu huo pia unazingatiwa na taasisi yoyote ile ambayo inafanya kazi kwa wafanyakazi wake mikataba. Umeelewa vizuri bwana. Kwa hivyo utaratibu, kwa hivyo bwana Shaffih Dauda ndio hivyo kama ambavyo nimekuambia kwamba amekuwa akijadili masuala mbalimbali na klabu ya soka Yanga, pia utaratibu wake ambao imetoa ni huo kabisa. Lakini wengi wakasema kwamba huenda Nugaz akajiunga na wekundu wa Msimbazi. Wewe unaizungumziaje hiyo baada ya kwenda katika maduka mbalimbali ya Vunja Bei, katika maduka mbalimbali pia akitafuta jezi na mashabiki mbalimbali wa klabu ya soka ya Simba wakiwa wanaangalia mizigo mipya kwa ajili ya kusambaza katika mikoa mbalimbali nchini. Sasa imekuwaje kwa Nugaz? Na hivi karibuni pia ameonekana akiwashukuru pia viongozi pamoja na mashabiki mbalimbali, lakini GSM hakuitaja sana, au kwa sababu ni brand ya kibiashara, japo alikuwa rafiki mkubwa sana mdomoni akiwataja ama kinywa chake kilikuwa kinamtaja sana pia GSM katika mikutano mbalimbali ya waandishi wa habari, ya interview mbalimbali huko na kule pia. Sasa ndio hivyo, lakini Haji Manara aliahidi kwamba atafanya nao kazi, kwa maana kwamba Hassan Bumbuli pamoja na Nugaz, lakini Nugaz ndio huyo ameshaondoka. Imekuwaje hapo? Taratibu uko vipi? Shaffih Dauda ndoto zake zinaendelea. Mara hii pia amekuja na kitu kingine, ameandika wape salam akiwa na uzi wa Simba mkononi, macho yake yanaona kama mimi. Shaffih anauliza hivyo, imekuwaje kwamba hapo huenda jamaa akaenda upande wa pili? Ni jambo pia la kusubiri na kuona kwamba utaratibu utakuwaje, lakini klabu ya soka ya Simba inahusishwa zaidi kumchukua msemaji mpya ambaye atakuwa Salama Jabir. Lakini vipi, Nugaz bado ana uwezo wake mkubwa kabisa kuzungumzia michezo, anafahamu pia mpira ulivyo, anafahamu mambo mengi mbalimbali kama ambavyo Haji Manara alivyo na tabia hizo kabisa kemkem za kimichezo. Itakuwaje kwa upande wake? Lakini Shaffih Dauda ameandika kwamba wape salamu, na hii hutumiwa sana pia na Nugaz akiwapa salamu upande wa pili wakati alipokuwa kwenye klabu ya soka ya Yanga alikuwa akiwapa salamu watu wengine pia ama timu nyingine ambazo zilikuwa zinashiriki michuano mbalimbali, lakini zaidi sana pia Simba wenyewe. Lakini je, atakwenda upande wa pili? Ni jambo la kusubiri pia na kuona itakuwaje. Macho yako anaona kama Shaffih anavyoona. Sawa bwana, eh? Uzi huu hapo, uzi mweupe kabisa, jamaa amevaa kanzu safi akichagua chagua uzi pale, lakini watu wengi wamemuona na wanamkodolea macho kweli. Itakuwaje? Tusubiri tuone kwamba, na kauli yake moja ambayo anaitumia anasema kwamba acha inyeshe tuone panapovuja. Hii pia itadhihirika kwamba yeye ndio mvua inanyesha alafu tuone kwamba patavujia wapi. Huenda akaenda upande wa pili, subiri hapo hapo.